Well, wapenzi watazamaji, kwa mara nyingine baba, karibu katika kipindi chetu kipendacho Mahaba Kochokocho. Hapa ni kipindi ambayo kinakuelimisha wewe, kipindi ambayo kitakusaidia kuimarisha ndoa yako ama mahusiano yako pale. Leo nikiwa wako presenter wako mkali Mr. Lugambo mwenyewe hapa nawapa uhondo moto moto kutoka ndani ya WBG TV. Leo tunaongelea kitu moja, tunaongelea usafi wa mwanamke wakati wa mahaba pale. Nacheki, mara nyingi ushajiuliza kwamba mbona mwanaume wako anaenda kuhanya nje? Sababu huwa ni sababu chache tu, sababu sio mingi, lakini ni sababu chache ambayo chenye unaweza epukana nazo. Hii ina maana kwamba ni kitu ambayo unaweza control pale. Kama mwanaume, kitu ambayo mwanaume anachukia kwa mwanamke ni uchafu. Uchafu inafanya mwanaume wake akutoroke pale kitandani, ama ndiye aende atafute mwanamke mwingine pale nje. Kuna ile harufu ambayo inatoka sehemu za mwanamke wakati amesweti pale, sio kupenda kwake, ni kusweti. Hiyo ni kawaida, inaeleweka. Lakini kuna wanawake wengine huwa akisha sweti pale anaenda tu direct kitandani kulala pale, anaenda pale kitandani tu kulala hivyo hivyo bila kuoga. Unaona hiyo ukilala wakati ukifika pale ukilala hivyo bila kuoga, unapata mzee naye anadai haki yake pale. Akishadai haki yake, ona mfungulia hivyo hivyo, unampatia haki yake, unampatia pale. Chenye atasikia pale ni ngumu sana mke amekwambia kwamba my dear, kuna kitu nasikia, ni ngumu sana. So ni heri, so ataenda tu hivyo hivyo. Saa zingine unapata mwanaume wako anaenda tu risasi moja pale wakati wa shughuli ushampatia pale. Mara saa zingine anaenda risasi moja tu pale, alafu anaboeka na hiyo story kabisa. Unaona, hata ukijaribu kuamsha aje haiamuki bwana, haiamuki kabisa, haiamuki kabisa, amelala. So mara nyingi haikuwangi kupenda kwa mwanaume pale, ni usafi pale nyumbani, nani, ni usafi pale nyumbani. Ataenda tu hivyo hivyo, lakini utapata atakuwa na enjoy, atakuwa anaenda tu hivyo hivyo, lakini atakuwa na enjoy ile shughuli, unacheki. So angalau angalia kwamba make sure umezingatia ile usafi vizuri, kwamba ukiingia pale kitandani angalau unavutia mume wako pale. Unacheki. Sana sana unapata mwanaume akienda pale kitandani, mkitaka kuanza lile tendo la ndoa, unapata mama hata hajaoga vizuri, naona akaosha sehemu yake vizuri, naona ya usafi sana sana wa kimwili, itafanya uwe maridadi kabisa, una uwezo wa kumaintain mume wako pale nyumbani pale. Acheki sana, kabla mjaanza lile tendo inafaa ukue utayarisha vizuri, yani ina maana kwamba uoge, alafu uoshe ile sehemu vizuri, ikuwe inavutia, unaona, isikuwe inatoa harufu pale, unaona, ikitoa harufu jamani, mwanaume anachukia hilo. So nataka tu, hii ni advice, free advice, tafadhali zingatia usafi wa kimwili yako. Inaongelewa kwa experience kwa sababu najua. So jaribu kuzingatia usafi wako wa mwili, nawe utamaintain ndoa yako. Na uzingatie usafi ile ile pia itafanya mume wako achangamke, anaweza enda marisasi mingi sana jamani. So tafadhali tuzingatie usafi wa kimwili na pia sana sana usafi wa sehemu zetu za siri pale, itatusaidia kuimarisha ndoa zetu. Na pia usisahau kusubscribe na kucomment pale ndani ili uweze kupata show zetu kali kutoka hapa WBG, tukiwa na kwa kipindi kipendacho Mahaba Kochokocho pale. Ukizingatia itakusaidia, usipozingatia sawa.